Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania imetakiwa kuweka mikakati ya kiulinzi itakayowezesha mtoto kujitambua na kujilinda mwenyewe kabla ya mtu mwingine, na iwe ni ajenda ya kila mdau, haswa wanasiasa, ili kulinda haki za watoto nchini. Wakizungumza katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika leo jijini Dar es Salaam, watoto waliohudhuria maadhimisho hayo kutoka shule mbalimbali za msingi na sekondari wamewataka wadau, mashirika mbalimbali ya kidini, vyombo vya habari na taasisi binafsi kushirikiana kuhakikisha ulinzi wa watoto unaimarishwa na kutetewa kwa haki zao.
Elimu ya haki za mtoto itolewe kwa umma. Hii itasaidia uelewa juu ya umuhimu wa kulinda na kutetea haki za watoto. Tunaamini kama elimu hii ikatolewa kwa kila Mtanzania, ni matumaini yetu kuwa itasaidia katika kupanua wigo na uelewa na maslahi mapana juu ya mtoto.
Tunaamini kuwa kama serikali itaweka mfumo mzuri wa kumwezesha mtoto kuwa katika mazingira salama, itakuwa ni hatua mbadala ya kumlinda mtoto. Kuwepo na mfumo thabiti wa utoaji taarifa na mawasiliano utakaomlinda mtoto.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania LHRC Dr. Helen Kijo Bisimba amesema kupitia maadhimisho hayo kuna haja sasa kuwaacha watoto wenyewe waongee na kuzungumzia matatizo wanayokumbana nayo kwa lengo la kuyatafutia ufumbuzi.
Sasa tukiwasikiliza watoto huenda itatusaidia kuelewa vizuri, kwa sababu wao ndio wanaishi sasa, ndio wanajua masuala yanayowakuta kule walipo, na wengine wanafikiria watoto huwa hawana cha kusema. Watoto wana vingi vya kusema.
Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA imesema kuanzia sasa wateja wa simu za mkononi ambao tayari wameshapatiwa vitambulisho vya taifa wanaweza kuvitumia wanaposajili namba zao za simu. Akizungumza katika mkutano wa pamoja ulioshirikisha makampuni ya simu, mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA na mamlaka ya vitambulisho vya taifa nchini NIDA, mkurugenzi wa TCRA Profesa John Nkoma amesema licha ya kutumika kwa vitambulisho hivyo vya taifa katika kusajili namba za simu, lakini bado wale ambao watakuwa hawajapata wanaweza kutumia vitambulisho vyao vya kawaida.
Kwa hiyo kitambulisho cha NIDA sasa kitakuwa muhimu kwa sababu kadri tunavyokwenda karibu Watanzania wote watakuwa nacho. Kwa hiyo hii partnership ya NIDA, makampuni ya simu na TCRA na ninyi waandishi wa habari, nafikiri itaboresha zoezi lote la uandikishaji wa line za simu. Alafu labda niwakumbushe tu, watu huwa wanashangaa kwa nini unajiandikisha. Huduma zote, ukiwa na bank account lazima ujiandikishe, ukiwa na umeme unataka umeme TANESCO lazima ujiandikishe, unataka maji lazima ujiandikishe. Kwa hiyo na makampuni ya simu nayo lazima ujiandikishe, lakini uandikishaji wenyewe lazima uwe wa kisasa, zile habari zifahamike vizuri.
Ukiacha kitambulisho cha taifa, unaweza ukatumia viambatanisho vingine ambavyo viko pale, lakini kwa maana ya kitambulisho cha taifa kina rich ni rich katika information, kwamba hizo nyingine zote ziko ndani ya nini, ya kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo ndio maana wakaona kwamba tukiweza kutumia kitambulisho cha taifa kitasaidia sana kuweza kupata taarifa sahihi za mtu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wametakiwa kuacha makundi ndani ya chama hicho, haswa katika kipindi hiki ambacho chama hicho kinatarajia kufanya chaguzi zake mbalimbali. Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kinondoni Bwana Salum Madenge ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano mkuu wa CCM wilaya ya Kinondoni wenye lengo la kutoa taarifa ya utekelezaji wa kazi za chama sambamba na kuhimiza wanachama hao kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Unapoweka uchaguzi wa ndani wakagombea watu zaidi ya mmoja, kwa mfano ukapata watu watatu, definitely utapata makundi matatu ndani ya chama hicho. Lakini utaratibu wa chama chetu, chama hiki kinaongozwa kwa utaratibu, chama hiki kinaongozwa kwa mujibu wa katiba na kanuni yake. Taratibu zetu ni kwamba mara chama ngazi husika ikishamteua mgombea wa chama, basi makundi yale yanawajibika kuvunjika, na wote tunamhangaikia, wote tunamsimamia na wote tunamuunga mkono mteule wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ombi langu kwao, makundi hana nafasi mara baada ya uteuzi.
Na hatuwezi kwenda na makundi katika chama chochote. Chama kikiwa na makundi tayari kitagawanyika, na kikigawanyika chama hicho hakiwezi kuwa na umoja, na ukishakosa umoja tayari chama hicho kitakuwa na nguvu dhaifu.
Sasa mtu ambaye asiyoelewa na asiyopikika kwenye hiki chama, ndio maana tunatoa semina katika idara yangu ili watu wajue yule ambaye atakayerudishwa kwenye vikao basi ndio ambaye tunakwenda kumpigania, tunavunja makambi, tunakwenda tunasimama pamoja kwa ajili ya mustakabali na muktadha wa chama hiki cha Mapinduzi.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.